Katika dhima, jukumu ambalo amelitekeleza ipasavyo ni kuangalia wale watoto wake mpaka wamebaleghe, mpaka wameondoka nyumbani kwake, wako salama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika hapo. Unapokuwa na usimamizi mzuri wa familia yako au watoto wako, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia malipo makubwa huko mbele. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili, kwa sababu hakuna jambo kubwa kama kuwalea watoto. Hakuna jambo kubwa kama malezi. Hii ni miongoni mwa faida ambazo sisi tunapata. Je, haya malipo anapata baba, anapata mama? Wote wanapata. Wote wanapata. Wote wanapata. Lakini la msingi ni kwamba muwasimamie watoto wenu, hata kama ni watoto wa kiume, hawajafanya uchafu huko nje, hawajawaletea dosari yoyote mpaka wamefikia baba tunataka kuoa, baba tunataka kuoa, tumeshafikia umri wa kuoa, wakaoa salama bila kuwachafua mabinti wa watu kule, basi ujue una malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Usifurahie watoto wako sikia amepiga mimba kule, katia mimba pale, usifurahie hiyo kitu, ni mbaya sana. Leo hii tunaona kama fahari, mtoto wangu kazalisha pale bwana, kijana wangu kazalisha kona pale, kijana wangu ana watoto wawili kule nje. Hii sio fahari, huu ni upuuzi. Huu ni upuuzi wa hali ya juu sana. Sio baba mwenye akili anaweza kuzungumza kitu cha namna hii, wala sio mama mwenye akili anaweza kuzungumza, mtoto wangu rijali bwana, ana watoto wawili wako pale bwana kwa binti fulani. Unadhani ule baba anahisi nini? Wale wazazi wa binti yule wanahisi nini? Wanaumia, mtoto wao kuchafuka. Kwa hiyo hili kila mmoja wenalo kwenye malezi. Fikiria watoto wako wasije wakatoka kule, alafu wako kule na wao wakatoka wakaja kufanya uharibifu kwako. Ili lazima kila mmoja kae nalo. Kwa hiyo kwenye malezi, ndugu zangu, tuwaweke karibu watoto wetu, tena ukaribu wa hali ya juu. Kina baba ambao nyinyi hamna muda wa kuongea na mabinti zenu, yalowakuta mnaweza kusimulia. Kuna vitu vimetokea bahati mbaya, umejitahidi kadiri alokuwezesha Allah tabaraka wa taala, lakini umeshindwa. Ili jambo jingine, lakini umelegea, watoto washakuwa wakubwa hawa bwana, wacha tu bwana, hata akirudi saa 5 saa 6, potelea mbali, watajua wenyewe. Hiyo wewe ni masuulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, utajibia tu, utajibia. Yani warudi usiku na wewe upo, walala huko maporini na wewe upo, utaulizwa na Allah na utajibia. Kwa kumalizia hotuba yetu ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ndugu zangu, hadithi hii inatuhusu sisi sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote, ma min abdin, hakuna mtu yoyote, yastarihi Allahu, atakayepewa uchunga, atakayepewa jukumu la kuangalia au la kulinda, raiyatan, akapewa uchunga huo na uangalizi huo, bwana linda hiki, tumekupa amana, waangalie hawa watoto, waangalie mabinti hawa, waangalie vijana hawa. Yamutu yauma yamutu, akafa ile siku anakufa, wa huwa ghashun, na yeye akiwa amefanya ghishi, hakuwalea chochote watoto wake, hakuwaangalia watoto wake hata kidogo, hakuwatafiti usiku na mchana. Yeye ni mtu wa kuingia na kulala na kutoka, wala hakuulizia hali za watoto wake zikoje, tabia zao zinabadilikaje, hakujua. Mpaka watoto wote wanabalaghe, yeye hana habari kama watoto wanabalaghe, wanatoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Mabinti wanabalaghe, yeye hana habari, ni watoto wake, lakini yeye hana habari. Mwangalie mtu, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun liraiyatihi, akafa siku anakufa na yeye akiwa amefanya ghishi, maana yake hakuwajibika liraiyatihi, katika usimamizi wake hakuwajibika. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa mtu huyu atakuwa ameharamishiwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, hawezi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala. Kosa kubwa alilofanya ni kwamba anta tadkhul wa takhruj bidun an tandhura ila al-usra.
Banati, wewe kazi yako ni kuingia na kutoka, huwezi kuangalia familia yako. Je, hawa wamelala kwa wakati mwafaka? Hawa wamelala kwa wakati? Hawa wameamka kwa wakati? Hawa sasa hivi wanabadilikaje? Hawa wanabadilikaje? Wewe una habari? Mpaka baadaye wewe unakuja kufa hujafanya jukumu lolote katika majukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, hii hadithi inasema illa harrama Allahu alayhi aljanna. Katika hadithi nyingine inasema illa lam yajid raihata aljanna, isipokuwa mtu huyu hatopata raiha. Raiha, harufu ya pepo hawezi kupata. Harufu ya pepo hawezi kupata. Hata harufu ya pepo hawezi kupata. Maana kuna watu, unajua unaweza usile chakula lakini ukaambiwa harufu nzuri ya chakula, lakini hutopata hata harufu ya pepo. Hutopata hata harufu ya pepo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wasimamizi tuliokuwa tumetimia. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.